Tuombe. Hakika Mungu wetu, wewe mfalme mkuu ambaye uko juu sana, tunapokutumikia kwa uaminifu tutaipata taji. Endelea kuwa katikati yetu, kutupa neema yako ya utumishi, tukavikwe taji. Tunavikwa taji tunapotumika kwa uaminifu wote, kwa kujitoa kote, kwa kadri ya wingi wa baraka unazotupa na vipawa unavyotupa katika utumishi huu. Na siku ya leo tunashuhudia utumishi aliyotumika mwenzetu Mchungaji Daniel Andrea Mwarabu. Tunapofikia hatua hii, sisi tupe kusimama imara kama tuliotumwa wote katika utumishi shambani mwako. Kwa kazi ni nyingi, kazi ni kubwa, inahitaji watumishi wanaojitoa. Sema nasi kwa neno lako la uzima, tujue yale uliyotupa kwa utumishi shambani mwako. Jina lako litukuzwe sasa na hata milele. Amen. Ndugu zangu, neno tunalopewa lile ambalo limesomwa, na kwa umuhimu wa somo lile niombe nilisome tena kutoka Injili ya Mathayo Mtakatifu mlango ule wa 25 mstari wa 14 mpaka ule wa 30. Mathayo 25 mstari wa 14 mpaka wa 30, nasoma katika jina la Bwana. Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadri ya uwezo wake. Akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akaifukia chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5 akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nalitambua kuwa wewe mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda, nakusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoa riba, nami nikija nikalipata iliyo yangu na faida yako. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa, Asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Amen. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Katika Agano Jipya kuna masomo yanayojitosheleza. Yaani ukisoma tu hata ukiambia watu tutoke linatosha. Yaani yanajitosheleza. Jamani, hili unalionaje? Linajitosheleza, si ndio? Yaani linajieleza wazi. Halihitaji mbwembwe nyingi, mbwembwe zozote, yaani linajitosheleza. Ukisoma ukiambia jamani haya watu tutoke, kila mmoja ameelewa jambo hili. Labda nyongeza sasa chache, maana naona Yesu, ingekuwa ni mimi ningeanza tu kusema kwanza yule mwenye talanta moja leteni hapo kiboko. Yaani ningeanza kucharaza viboko. Kumcharaza viboko. Maana ningependa kumpa adhabu ya haraka haraka. Lakini Yesu japo hakumcharaza viboko, lakini maneno aliyozungumza pale chini ni kama ni hivyo hivyo tu, alimcharaza viboko kwa namna fulani, kwa sababu alikuwa hajitambui. Somo hili linaeleza mambo makubwa sana, lakini yaliyo wazi mno katika utumishi. Tunaambia watu hawa watu watatu. Ukisoma ule mstari pale mwanzoni pale utaona kwamba kila mtu alipewa kwa uwezo wake. Maana alijiuliza kwa nini Yesu asiwape wote tano tano? Maana angewapa tano tano, si hata yule angechimbia tu hata hivyo, angefukia ardhini, lakini angewapa ingalau tano tano. Angekuwa mahesabu yameenda vizuri hapo, angempa yule tano akapata 10, na yule tano angepata 10. Sasa yule atakimpa tano akileta hizo hizo tano, lakini angepata kidogo faida nyingi. Lakini nafikiri kutokana na uwezo kwa Mungu anagawa kumbe hivi vipawa kutokana na uwezo. Usije ukaiga kipawa cha mwenzio. Kuna watu wanaiga vipawa hapa. Siku hizi katika kanisa unakuta mtu anaiga vipawa vya mwingine. Nilikuta mtu mmoja analazimisha kunena kwa lugha mahali fulani. Mpaka anaongea na Kisambaa, lava mshi yako. Kumbe anasema tu maneno kwa kuwa yuko kwa Waswahili. Anajua hawafahamu, ngoja wachomekee hapo. Nilikuwa kule kwa Masai iko katikati kabisa. Anaongea Kisambaa, anasema ananena kwa lugha. Lava mshi yako na mtoto yako na mwenye nyumba Yesu. Si Kisambaa hicho jamani? Watu kule watu wanasema jamani ananena kwa lugha, ananena kwa lugha mtu. Kwa kuwa watu wanataka kuigaiga vipawa mpaka vya watu wengine. Kila mtu anapewa kwa saizi yake. Cha maana Yesu anachotaka kusema hapa ni kwamba kile ulichopewa kitumie kwa usahihi. Bwana Yesu asifiwe. Tumia kwa usahihi. Tumia kwa usahihi. Maana atakuja atakapouliza haya wewe ulipewa, utaanza kulaumu, utaanza kunung'unika. Lakini tumia kwa usahihi kile ulichopewa. Hili ndilo kubwa katika somo hili ya siku ya leo. Tuone Yesu huyu anataka kutuletea wito. Na wengine wanaangalia wachungaji tu, lakini tunaona katika somo hili kila mmoja amepewa, kila mmoja. Wengine wamepewa kupiga gitaa, wengine wamepewa kupuliza tarumbeta, wengine kupiga kengele. Kuna mtu mmoja kwenye usharika wetu kule kwa Mwenda, kazi yake hiyo ni moja tu ya kupiga kengele. Na yule mzee hakuwa anatumia hata saa. Sasa tunajiuliza hivi saa anaipata wapi? Anasema huyo anayo tu saa iko kichwani. Iko kichwani. Yaani akiamka asubuhi 12 inagonga kengele, mkiangalia saa ni sawa. Na yeye ukimuuliza saa sema mimi sasa si kipawa hicho jamani. Kuna mtu mwenye kipawa. Sasa ukiiga kipawa cha mwingine utakuwa unapoteza muda, unapoteza muda. Lakini ninapoangalia hawa watu waliopewa talanta, naona kuna mambo wanafanana, lakini kuna mambo wanatofautiana. Mambo wanayofanana mojawapo ni kwamba wote walikuwa watumwa. Huyu mtu huyu alikuwa na watumwa. Kwa hiyo wote walikuwa watumwa, ni size moja. Na wote walipokea. Hakuna aliyekataa. Wewe unapewa tano akachukua, mbili akapokea, yule mmoja akapokea, wote walipokea. Lakini mambo wanaotofautiana ni ile talanta, viwango vile, huyo tano, huyu mbili, huyu moja. Lakini hawa wawili wanafanana zaidi pia, kiacha yule mwingine wa mwisho, kwa kuwa walifanya biashara. Walifanya biashara. Labda katika biashara zile ni kama nyakati hizi ukipewa pesa unaweza kuweka benki.
Maana bwana wangu amenipa pesa, naweka benki, benki wananipa riba, naweza kuzalisha au nalima, nikivuna basi naweza kurudisha. Kwa hiyo walikuwa hawa wanafanana. Japo mmoja alipewa nyingi zaidi kuliko mwingine kutokana na ule uwezo ambao Yesu anausema katika mstari ule pale mwanzoni. Lakini ule mmoja tofauti yake ni kubwa, kwamba hata uwezo wa kufikiri, kupambanua na kuzalisha zaidi hakuwa nao. Na hapa tunaona badala ya kujiangalia uwezo wake anaanza kumlaumu yule aliyempa. Yesu anamuuliza, haya umezalisha nini? Anasema, oh, mimi si ninakujua. Nani asiyekujua hapa mtaani kwetu hapa? Wewe unajulikana hapa. Ndivyo anavyosema kwenye somo hili. Wewe kila mtu anakujua. Mimi mwenyewe ninakujua kwamba wewe kazi yako ni kuvuna usipopanda. Ni mtumwa mwovu. Ndio maana pale mwanzoni kasema mimi ningechukua kiboko na kumcharaza. Anasema wewe kwanza tunakutambua mtu mgumu. Tena sio mgumu tu, ni mtu mwenye matatizo, wavuna usipopanda. Yaani ni kama mwizi. Ndio anayevuna ambapo hajapanda ni kama mwizi hivi. Sema wewe unavuna usipopanda, yaani wewe Yesu mwizi. Wakusanya usipotawanya. Amesema maneno makubwa sana hapo. Yesu alivyo mvumilivu, Yesu wetu hakutaka kumwadhibu, akasema tu kwamba basi huyo mwenye nyingi basi aongezewe zaidi kwa kuwa ameleta nyingi, na hizo za kwake huyu nyang'anyeni, mpeni yule mwenye 10, kwa sababu imeandikwa mwenye kidogo naye atanyang'anywa na kile kidogo alicho nacho, yule ataendelea kupata zaidi. Ndugu zangu, katika somo hili tunapata fundisho la kawaida tu, kama alivyosema pale mwanzoni kwamba somo linajieleza, lakini jambo kubwa ni kwamba Mungu anataka nini sisi kwetu? Kwamba sisi tunapokea talanta. Tunapokea talanta ni vipawa ambavyo Mungu ametupa. Tupa hapa Mchungaji Mwarabu, umepokea vipawa vingi sana. Na kumbe katika kupokea vile vingi unadaiwa vingi. Maana yule mwenye 5 kama katika kuzalisha kwake angeleta hapo 3, maana yake amepunguza, hajafika kile kiwango. Hata kama hajafika kiwango kinachokaribiana na yule wa mbili amezalisha mara mbili, kama angeleta 3 angeingia kwenye adhabu. Kwa kipawa ulichopewa Mchungaji Mwarabu ndicho ambacho utadaiwa, ndicho unachodaiwa mbele za Mungu. Najua wewe ni mwalimu mzuri, fanya kazi katika shule zetu, shule mbalimbali katika kama tutakavyoona hata katika historia. Tena ni mwalimu mzuri, ni mchungaji mzuri, tena na mke wako ni mwalimu. Kwa hiyo hapo vipawa navyo vinazidi kuongezeka, unadaiwa vingi zaidi. Kumbe udaiwi cha kwako tu, walimu wako na wamama nadaiwa. Kwa hiyo kuna mambo mengi mnadaiwa hapo, mmepewa vingi, mnadaiwa vingi. Na hili ni jambo kubwa sana. Unapofikia siku hii ambapo tuna staafu, ni kupima jinsi vipawa vile ambavyo Mungu amekupa katika wakati huu. Kupa. Tena amekupa familia nzuri, watoto wale wazuri. Hivyo vyote ni vipawa ambavyo Mungu amekupa. Unavitendeaje kazi katika shamba la Mungu? Na katika shamba la Mungu hili, ndugu zangu, si swala la kutenda kazi tu, lakini kuleta faida. Kuleta faida. Kuleta faida. Na kuleta faida ni kuwavuta watu kwa Yesu. Najua katika kazi yako ya uchungaji umefanya mambo makubwa kuhakikisha unawaleta watu kwa Yesu. Tena hukukata tamaa. Wakati mwingine umetumika katika mazingira magumu, lakini hukukata tamaa, hukujihurumia. Hukujihurumia. Yule mwenye talanta moja yule ni kama mtu anayejihurumia, hakutaka kujifikirisha fikirisha. Anasema hii kwa kuwa yule mtu ni mnyang'anyi, anakusanya asipo tawanya na hifadhi, namrudishia kama ilivyo. Hukujihurumia. Fanya kazi mazingira magumu. Nakumbuka hata ulipokuwa mkuu wetu wa shule ya sekondari Lwandai, ulipokea katika mazingira magumu, wakati ule kidato cha kwanza kikiwa na watoto 8, lakini wameendelea hivyo. Na juzi tumehitimisha alipokuwa kwenye graduation pale watoto 54 katika kidato kile cha 4, ambao wale watoto waliosomeshwa na sharika.
Hapa nawapongeza washarika pia kwa kazi nzuri iliyosomesha watoto wale shule yetu ya Lwandai wakina pale Bangala, kutokujihurumia. Tena kwenda popote, umekubali wewe kwenda popote katika utumishi wako. Nimeangalia kwenye historia yako, kuna baadhi ya sharika umetumika kwa mwezi mmoja tu. Mwezi mmoja tu, na umehamishwa, na ukihamishwa unaondoka. Na hapa washarika ndio wanaotuchanganya hapa. Washarika msituchanganye. Msituchanganye, sisi wote tumeitwa, ni kweli, maana Mungu ametuita katika ubatizo, si ndio? Na tukaahidi nitakutumikia mpaka nitakapokufa, sisi wote kama washarika. Lakini wachungaji tukasogezwa zaidi. Kwa hiyo tukaitwa zaidi, tukapigishwa magoti hapa mbele hapa kubarikiwa, tukapewa mambo magumu zaidi na viapo vikubwa zaidi kuliko wale washarika wa kawaida. Wakwenda popote. Kwenda popote. Sasa washarika wengine wakaandamana, wanafikiri Mbilu ndiye anayehamisha wachungaji. Wakaja, mchungaji wetu amekaa hapo miezi miwili tu, tunaomba abaki. Hey. Na wachungaji wengine wakawa wamechanganywa changanywa na washarika. Wanasema nendeni kaombeni ili washarika wamewachanganya changanya wachungaji wetu. Wamewachanganya. Washarika msituchanganye. Tumeitwa kutumika popote. Ukitumika kwa wiki mbili umetumika. Ukitumika kwa miezi mitatu umefanya nini? Umetumika popote. Nilipo fika hapa usharika wa Mlalo, kama kuna wanaokumbuka maneno yangu ya kwanza ilikuwa ni mwezi wa pili, nakumbuka nilipofika hapa nimetoa salamu hapa nikasema, jamani, mimi ni mchungaji wa kudumu wa usharika wa Mlalo. Wengine wakaanza kutazama, hey, kudumu inakuwaje? Lakini kaendelea kidogo sema, kudumu maana yangu ni kwamba nikidumu kwa miezi miwili nimefanya nini? Nimedumu. Kidumu kwa miaka mitatu nimedumu. Kwa hiyo sije ukanishangaa nikipanda mnazi ambao mnazi unaliwa matunda yake baada ya miaka karibu 15. Kwa kuwa ni mimi ni mchungaji wa kudumu, nimeletwa mchungaji wa kudumu mahali hapa. Na huu ndio wito wangu unaoleta kwa wachungaji wote. Unapopelekwa popote, wewe ni mchungaji wa kudumu mahali pale. Mwinjilisti, wewe ni wa kudumu mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa fanya mambo makubwa ya kudumu. Fanya mambo makubwa ya kudumu. Si mnakumbuka washarika wa Mlalo wakati ule tukiwepo, tukachimba barabara, tukajenga jengo la wanawake na watoto hilo la hapo Hekaluni jamani. Si tulilijenga pamoja pale. Sasa tukijenga, kwani mimi nalitumia mpaka leo, lakini jengo la Mungu lipo pale pale. Kwa hiyo ni mambo ya kudumu, sio mambo ya kudumu. Wewe utapita ukidumu kwa miezi miwili hata siku tatu unatoka. Mchungaji alidumu kwa mwezi mmoja kwenye usharika mmoja, mtasikiliza kwenye historia. Mimi usharika ambao nilidumu kwa muda mfupi katika sharika za dayosisi hii ni usharika wa Kange, nilidumu kwa miezi mitatu. Miezi mitatu kaambiwa ondoka, na mimi nikatii nikaondoka. Washarika wakapiga kelele pale, ni wale wanaotuchanganya wale. Mchungaji wetu, mara ameingisha kwaya, mara fani, pia anaondoka. Anakwenda. Na mimi nikatii nikaenda. Kwa kudumu kwa wakati unaofaa na usiofaa. Mchungaji Mwarabu umefanya kazi. Tena hukukata tamaa. Kazi hii ni kazi ya Mungu. Tena uchungaji wenyewe ni wa milele, japo kuna kustaafu. Sisi tunaita tu kustaafu hapa, lakini sisi sio kama walimu. Walimu wanastaafu, wakina Mwalimu Madiga na wengine, lakini sisi kazi yetu vinaendelea. Eti hata huko umestaafu unachunguzwa. Unachunguzwa eti mchungaji mmoja akastaafu akafungua baa ya gongo mahali fulani. Sasa si nimestaafu jamani? Umestaafu lakini hatutaki mambo hayo. Hatutaki mambo hayo. Kwenye kanisa linaendelea tu. Sasa unafungua baa ya gongo eti kwa sababu nimestaafu, sasa nishamaliza mambo haya ya kuhubiri. Ndio maana nasema walimu wao wanastaafu, madaktari wanastaafu, lakini sisi wachungaji vinaendelea mpaka ile siku ya mwisho, vinaenda tu eti. Nao ni wito mgumu huu. Ni wito mgumu. Wito mgumu sana. Kwamba sasa si ningeruhusiwa jamani kufanya mambo mengine yale, eti nachunguzwa hata huko umestaafu. Kwa hiyo mchungaji Mwarabu utachunguzwa eti umestaafu unaangaliwa. Yule mwinjilisti wa Kimasai nishamtaja mahali pale pia amestaafu asubuhi, mwinjilisti wa Kimasai huyo kastaafu asubuhi, jioni akaoa mke wa pili. Nafikiri alipokaribia karibia kustaafu akaanza kutafuta mchumba. Kastaafu asubuhi, jioni ana mke wa hivi wa pili. Akauliza, haya mwinjilisti, asema mimi kazi ya Mungu nishamaliza.
Hivi kazi hii inakuisha jamani? Sisemi kwamba mchungaji Mwarabu ataoa mke wa pili. Lakini kazi hii inaendelea tu, unaulizwa tu, inaulizwa tu mpaka huko mbele huko, mpaka siku hiyo. Na utashangaa eti mchungaji amestaafu huku, wakati mwingine kama mambo hayajaenda sawa, sisi tunatangaza tumemtenga. Tunamtenga na kumtenga hata akikataa kwamba sijatengeka, lakini tumemtenga. Ukitengwa umetengwa, si ndivyo? Utakataa tu kwamba mimi umetenga tu huko juu, lakini umetengwa, umetengwa. Kwa sababu kuna mambo hujaweka vizuri mpaka urekebishe. Maana uchungaji wetu nao una mambo hao, una mambo huo unaenda tu vinaenda mpaka huko mwisho. Lakini hapa mwishoni niseme kwamba ndugu zangu, msifurahi tu kwamba labda tunaongea na wachungaji tu, lakini hata washarika wote tumepewa talanta. Kwa talanta ya kuimba kwaya, imba kwaya. Kuna wale wanaotega kuja kwenye kwaya yangu kuu, wanafika kwenye mazoezi kila wakati, najua sio wale wanaotega. Wengine wanafika tu siku ya ibada, piga kilemba chake vizuri, kumbe mazoezi hakuchukua. Huku kwaya kuu nafikiri mko vizuri, si ndivyo? Nafikiri wote wanafika kwenye mazoezi. Hata hizi kwaya zetu unaona wanaimba imba hapa, wakati mwingine ujue kuna wengine hawakufika mazoezi, wanaimba tu kwa sababu sasa ni kuimba. Sasa kuimba anavizia vizia tu. Nyimbo zikiimbwa ukisikia Mungu anajua ni Mungu. Kwa kuwa hakuchukua zoezi. Kumbe wakati mwingine tunataka kuimba mua. Si tunamiwa wakati mwingine tunataka kusifia miwa labda. Mungu wewe unaingia nguo kumbe ni mua. Yeah, so kumbe tunataka yeye. Kuna vitu vya jinsi mazoezi. Tumieni vipawa vyenu sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Tumieni vipawa washarika. Kwenye tarumbeta hapo utasikia hata wanaopiga tarumbeta unasikia kwa pale mbona noti hiyo haikukaa sawa sawa, hakuwepo mazoezi jana. Yeye anavizia tu siku ile ya mazoezi basi. Gitaa inapigwa, keyboard inapigwa, haviko vizuri, watu hawafiki kwenye mazoezi. Wazee wa kanisa hawajitoi vizuri kwenye kazi ya Mungu, saa zote ni kuchelewa. Zile saa za majoho, wengine majoho wanavalia hata karibu tuingie ibadani, ndio wanavaa joho, wakati mwingine ameligeuza. Kuna mambo ya ajabu. Mambo ya ajabu. Msalaba mara unatakiwa uwe nyuma, mara aweka mbele, yani havieleweki kwa sababu hawajitoi sawa sawa. Tumeitwa ndugu zangu na tumepewa vipawa hivyo, tuvitumie sawa sawa, kila mtu mahali pake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine kahubiri aliyegeuza koti la mzee wa kanisa, kumbe kweli alikuwepo mzee mmoja amegeuza. Si kwamba namsema huyo kama kuna aliyegeuza kwa bahati mbaya huko Mlalo siku ya leo, sio huyo anayezungumza, lakini kujitahidi kwamba kila mmoja amepewa kipawa. Ukiwa mzee wa kanisa, ukiwa mjumbe katika halmashauri ya jimbo, halmashauri kuu ya diocese, wewe umepewa kipawa, kitumie vizuri. Lakini kama washirika wote tumepewa kipawa kipindi hiki, ndugu zangu, cha kulipa deni la diocese, tujitoe kulipa deni, kila mmoja katika kipawa hicho Mungu jinsi alivyotujalia. Lakini kukarimu wageni, kina Paulo walikirimiwa na watu walipofanya kazi, kwa kuwa wenye vipawa vya kukarimu wageni walikuwepo. Tusiache kutumika. Wengine wanafagia kanisa. Nafahamu hapa Mlalo kuna watu walikuwa wanajitoa kufagia kanisa, ni vipawa. Wengine kufundisha watoto wa Sunday school, ni vipawa, kila mmoja. Mchungaji Mwarabu, haya yote yanayozungumzwa kwa hawa, wewe umepewa kwa wingi zaidi. Ni wale aliyepewa 5, kwa hiyo unadaiwa mengi, na tumeshuhudia ukiyafanya hayo. Na Mungu huyu kwa kuwa anakupa utumishi wa kuendelea kutumika wakati wote, hata tunapokuwa tumestaafu. Ndio maana wastaafu tunawapanga wakati mwingine kwenye sharika wanatumika. Endelee kutumia kipawa hicho mpaka Bwana atakapokuja. Sasa anasema huyu ni mtumwa mwema, aingie kwenye furaha ya uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni Mwarabu na familia yake, ni wewe na mimi. Yesu atakapokuja aseme mtumwa mwema huyu amefanya kazi yake vizuri, sasa aingie kwenye furaha ya uzima wa milele. Hapo ndipo tutakuwa na kurukaruka tukimshangilia yeye aliyetutuma. Na Bwana alibariki neno lake. Amen. Tuimbe lile fungu la kwanza tena la wimbo huu 339. Ndugu, twendeni.
Kazini kwa Bwana. Naomba tusimame tunapoimba, tuimbe sana kwa nguvu. Sikusikia ngoma wakati ule, naomba ngoma ipigwe. Labda nisubiri hapo ngoma ipigwe vizuri. Mwalimu Benja, ngoma, mpiga ngoma hayupo huko ndani. Ngoma ipigwe tafadhali. Fungu hilo la kwanza, na sehemu ile ya mwisho tutaimba kwa shangwe na vigelegele atakapokuja mfalme. Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa wimbo huu na neno hili la kutuhamasisha tusirudi nyuma katika utumishi unaotupa, tukasimama imara katika kazi unayotupa. Tena kazi hii haina mwisho mpaka utakapokuja na kudhihirishwa wewe mfalme. Si kwa wachungaji tu, si kwa wainjilisti tu, bali ni kwa wote wanaojitoa, watoto wako walioitwa kwa majina yao kwa utumishi mbele zako, ikiwa ni Wakristo na watumishi mbalimbali katika kanisa. Tupe kupokea talanta unazotupa, na tena tukazizalishe, tusifukie, bali tuzalishe kwa wingi. Mwisho wa yote tukapate taji ya uzima wa milele. Amen. Tukae.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu aliyetuhudumia kwa neno lake la uzima kupitia mtumishi wake Mchungaji Dr. Mbilu. Baba Askofu, tunashukuru sana kwa kutuhudumia kwa neno hili. Naamini kila mmoja amepokea, kwa kuwa sote kila mmoja amepewa na Mungu kitu cha kufanya. Mwaliko mkuu ni kufanya kwa bidii katika sehemu ile uliopewa. Basi Mungu atushike na kutuwezesha tukafanye ili tumzalie Mungu talanta za kutosha ili tuongezewe na zingine.